Matatizo yapo, tena yapo mengi sana, na sisi wengine sio mashehe, lakini vitu vinavyoenda ovyo tunaona, na tukiona pia tukipata nafasi ya kusema tunasema. Kwa mfano niwaambie, baada ya miaka 10 mbele, manake dini yetu tutazalisha watu wa ovyo.
Ndio. Baada ya miaka 10 mbele.
Baada ya miaka 10 mbele, takuwa dini yetu tutazalisha watu wa ovyo.
Ndio. Nini umekiona mpaka ukaona kabisa kwamba kama kikiendelea hichi basi baada ya miaka 10 mbele tutazalisha watu wa hovyo?
Vitu viko vingi sana sasa hivi, yani kwamba tunapoteza ule mfumo wa watu walioishi zamani, ama walimu zetu waliosoma zamani, walikuwa mashehe wa zamani. Ile mifumo yao tunaikataa, tunaondoka na mifumo ya kisasa. Kwa mfano, unaweza ukaenda kwenye maulidi, labda tunasema maulidi ni anatajwa Bwana Mtume pale, na zile nyendo zetu za zamani tulikuwa tunaona akifanyika maulidi anafanyika maulidi kweli kweli, lakini leo tunabadilika, inafikia hatua hata mashehe wanakosa nafasi ya kusema kwamba anapewa mtu asimame kwenye maulidi ya Mtume aigize sauti. Anaigiza sauti za kina Kingwendu, anaigiza sauti za viongozi mbalimbali. Sasa yale sio maadili ambayo tuliyotoka nayo.
Unamaanisha hayo mambo kipindi cha Mtume hayakuwepo?
Hayo mambo hamna, na kama yapo basi walimu watufunga funga, watufundishi vizuri.
Mtume ina maana hakuwa na watu wa kuwaburudisha, labda watu wakafurahi, kwa mfano wa huyo ambao unasema sasa hivi?
Ile sasa hata kama yalikuwepo, lakini sio kwa upande ule. Yaani kwamba watu wakusanyike wanafanya maulidi, alafu katikati baada tushazoea wasimame mashehe watutengeneze kwa maneno mazuri ya zamani.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi anasimamishwa komedia. Umeona?
Ndio.
Komedia apate kuchekesha watu wacheke. Sasa mfano sauti ya Kingwendu kwenye maulidi ya Mtume na sauti ya Kingwendu wapi na wapi?
Watu wanatakiwa wafurahi, lakini kwenye mazazi ya Mtume.
Sasa wanafurahi nini pale? Nini kinachohamasisha mpaka tufurahi? Kwa hiyo sauti ya Kingwendu ndo tukafurahie sisi pale.
Lakini
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinafanyika katika Uislamu tunafeli na kufeli, na sio hilo tu, yako mengi.
ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano sasa hivi kuna mashehe wa mchongo, kuna masharifu wa kutengenezwa.
Ndio. Ndio. Raisi, mbona hapo kama masharifu wa kutengenezwa tena?
Masharifu wa kutengenezwa, sio wale masharifu ambao tuliozoea na zile Mwenyezi Mungu ameweka makalama yake.
Ndio.
Sasa hivi masharifu wanatengenezwa.
Kivipi masharifu wanatengenezwa? Kwa sababu masharifu tunapojua sisi, masharifu wana karama zao, masharifu wanakimbiliwa na watu wenye matatizo mbalimbali, tunaona dua zao na mambo mengine yanaenda. Wewe unasema masharifu wanatengenezwa, labda umeona nini mpaka umezungumza kitu kama hiko?
Nimeona ni vitu vingi sana, vitu vingi sana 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 sana. Sasa hivi tunaona kwenye mihadhara. Kwenye mihadhara unaweza akachukuliwa mtoto akatolewa madrasani akapigwa kilemba kama hivi ulivyovaa wewe hivi.
Ndio, ndio.
Tayari kuna mkoa wewe ukipelekwa unaitwa sharifu. Kwa hiyo ni mtu tu anatengenezwa kwa faida za watu.
Kwa maanisha mimi nilivyovaa haya mavazi ya siku ya leo hii nikipelekwa kuna mkoa nikienda sehemu
Yaani hivi alivyokuvesha Maxeni hivi, wewe tayari hapa nikikuchukua nikakupeleka Kibaigwa ndani huko, wewe unaitwa sharifu, unashika watu kichwa, unakula 10 kila ukimshika mtu kichwa.
No.
Lakini hawa ndio wanatengenezwa,
No.
na wanaowatengeneza ni hawa wahadhiri hao.
Wahadhiri.
Wahadhiri hao ndio hawa wahadhiri wetu hawa, wahadhiri wetu hawa ndio wanaotengeneza masharifu kwa ajili ya tisa.
Wahadhiri wetu hawa tunaona. Ndio, ndio.
Wenyewe na msemo wao wanauita tisa.
Sio wanatengeneza vijana kwa ajili ya maadili.
Tisa. Hapana, utengeneze kijana kwa ajili ya maadili. Kijana msomeshe madrasa, apate elimu yake na aendelee kufanya mambo mazuri.
Ndio.
Lakini unapomtengeneza mtoto, manake sasa mtoto unampeleka sehemu anaombea tu Mungu.
Ndio.
Juzi nimeona tukio askari kashikwa kichwa namna hii.
Kashikwa na sharifu.
Na sharifu. Sharifu wa wapi?
Lakini imani kwamba wanapona watu na
Imani watu wanapona kwa ile neno linaosemwa au dua inayoombwa. Lakini unawadanganya watu, lakini wao hawajui kama wanadanganywa. Mtu ana dua, si dua, sinaomba dua, anaomba dua.
Ndio.
Yule mtoto si anaomba dua, ile haina shida.
Ndio.
Lakini wewe unawadanganya watu huu sharifu. Unajua kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia wana makarama na hawezi kujiita sharifu. Ukimwita sharifu anakataa. Kwa mfano Sheikh Othman Michael, Mwenyezi Mungu kampa karama kubwa sana Sheikh Othman Michael.
Wao. Ndio, ndio.
Lakini ukimwita sharifu hataki yule.
Ndio.
Nimeprove hiyo kuna
Mimi kuna siku moja nilimuita Sharifu akakataa, akamwambia hapana, mimi sio Sharifu. Kuna mtoto mwingine anaitwa mtoto Sheikh Ramadhani, mtoto mdogo tu.
ndio.
Ukimwita Sharifu baba yake anakataa. Anasema usio Sharifu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna masharifu watu wanatengenezwa. Mwisho juzi walikuwa kibiti kibiti huko na masharifu wa kutengenezwa. Ndio maana kutengeneza masharifu hawa baadaye wanakuja kusumbua mitandaoni.
Wanakuja kusumbua kwa sababu hapo hapo umesema kwamba baadaye wanakuja kusumbua mitandaoni, ikiwa tumeona kama wiki moja iliyopita baadhi ya mashehe zetu na sharifu moja ya sharifu ambaye anajulikana sana Afrika Mashariki na Kati, namzungumzia Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, mtoto wa Al-Qadiria huyu, walikuwa wanaradiana mitandaoni, kwa maana mmoja ameingia mtandaoni, mwingine anasema kabisa kwamba wewe toka kwenye TikTok yangu, wewe hutakiwi kuingia. Mara wakawa wanakashifiana kabisa kuitana sharifu mweusi, hakuna sharifu mweusi. Hii unaona kweli ina mantiki kwenye Uislamu, kwa maana kumradi mwenzio kumwambia paka hakuna sharifu mweusi na sio kumwelimisha?
Mimi niseme kitu kimoja hapo, wote wana makosa. Hiyo ukisema sharifu mweusi manake unambagua. Lakini pia tuchukue unasaba ule wa usharifu, yeye ni sharifu anajiita au sharifu yule? Kwa kuna mtu anajiita, na mimi naweza nikajiita sharifu. Kuna watu wanajiita mimi ni sharifu.
Sawa.
Sasa kuna ile usharifu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa tangu ule uzao wako.
Ndio. Ndio.
Kama yule kijana mmoja alikuwa toa Sharifu Matongo, alikuwa unamsikia, ambayo tunamjua tangu hivi alikuwa amepata karama hiyo.
Ndio. Tangu
Sasa hao wengine sisi tumekuja kuwaona tu mitandaoni, mimi Sheikh Sharifu. Sheikh Sharifu hatujui unasaba wake, Sheikh Sharifu wa wapi, katokea wapi, kaupata wapi. Lakini na wewe pia alimwambia hamna Sharifu mweusi, amembagua tu, na ubaguzi huo hautakiwi, kwa sababu kama ubaguzi huo ungekuwa unatakiwa hata mtume angembagua Bilali, mbona hajambagua na ameishi naye?
Bilali, sawa.
Umeona? Kwa hiyo huo ubaguzi aliofanya. Lakini pia niseme masharifu hao wanatokea wapi?
Masharifu wanatokea wapi?
Wanatokea wapi?
Hilo ni swali ambao unaweza kulijibu au uwezi, kuna umewachia watu.
Na nasema hivi, mimi naweza kujibu kwa sababu nishakwambia kuna masharifu wa kutengenezwa.
Masharifu, mimi nakuuliza wewe, masharifu, ili uwe sharifu unatakiwa uwe na vigezo gani? Kana kwamba labda kuna masharifu unasema wa kutengenezwa hawatakiwi, kuna masharifu hawa hawatakiwi. Ili uwe sharifu, ili mradi unatakiwa uwe na vigezo gani? Ukiwa na jinsi kama wewe unaweza ukawa sharifu, au lazima uwe mtu kama mimi, kama ulivyosema hapa, nikivaa hivi nikienda Kibaigwa huko basi mimi sharifu tayari.
Umeona walivyovaa hivyo hapo? Ukienda sehemu watu kuna wenyewe wataalamu wa wahadhiri, wataalamu wa tisa, wakikupeleka sehemu hapo na wewe sharifu.
Hata kama siwezi kuamsha mapepo, maana kuna watu wanajua kuamsha wale
Nakwambia hivi, kuamsha si mipango tu. Kwani kuamsha si inatengenezwa? Wewe kuna sharifu umesikia anaenda kufua vitu. Sharifu usha kumuona?
kufua vitu.
Sharifu
Wapo masharifu ambao wana kwa ajili ya kuwasaidia watu, lakini
wanaenda kufua vitu. Kuwasaidia watu wapi? Hapa mjini bwana. Kuwasaidia watu wapi? Kwenda kufua vitu wapi?
najua Saidi, wewe mtoto wa mjini, umezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, unajua mambo mengi sana. Tukizungumzia kuhusiana na kufukua vitu, inawezekana kuna vitu ambavyo watu hawaoni kama macho ya sharifu yanavyoona.
Hiyo mipango tu inatengenezwa. Mimi sinakwambia hiyo mipango inatengenezwa. Wewe usiku wa manane haupo, watu wanaweka vitu vyao, asubuhi wanaenda kufua. Hiyo ni mipango ya kutengenezwa. Mimi nakwambia ukweli. Na wenyewe wanajua kabisa kama sisi tunafanya mipango kwa ajili ya kuendesha maisha, sio kama hawajui. Lakini kigezo anapitia ndio hivyo, mimi sharifu, mimi shekhe. Hakuna watu wa design hiyo.
Kwa hiyo sasa nini kifanyike hapo ili mradi maadili yarudi kama ilivyokuwa awali, kama ulivyosema mara ya kwanza, maadili, ili mradi watoto wetu wanaokuja katika kizazi hichi ambacho tunachokileta sisi, nini kifanyike ili mambo yawe mazuri?
Yaani kifanyike watu kwa kweli tu, kuridhika na maisha yao waliokuwa nayo na kuamini kwamba Mungu yupo. Unachokifanya kwanza, amini kwamba Mungu yupo. Yaani kwamba usitake upate pesa kwa kuwadanganya watu. Unajua kuna watu wengine wanadanganyika, wanaishi paka na majoka ndani. Kwa imani zao wanasema ukiishi na nyoka unakuwa na hela. Hakuna mtu anayepata hela kwa njia ya udanganyifu. Yaani hilo usijidanganye. Ipo siku utadhalilika tu. Kwa hiyo kama wanavyojiita, wanajiita masharifu, wanajiita kwenye mitandao sijui mashehe sijui. Yaani kuna watu ukipata historia zao ni hovyo. Alafu hata mitandao wanaitumia vibaya.
Bwana.
Juzi tumekuta kuna mtu ndio huyo anajiita sharifu, anamwambia mtu sijui ukikutana shoga ukikutana na mimi sijui nitakugeuza, sijui nitakugeuza utakuwa chula, sijui nitakufanya vipi.
Bwana. Tafadhali.
Sasa kwani sharifu ndo kazi yake kwenda kuwabadilisha watu kwa chula, kwenda kuwaelimisha watu?
Hapo kidogo umeniacha shaka.
Mtu anaongea mtandaoni kabisa na mitandao tunaona, anamwambia mtu ukikutana na mimi nitakugeuza kuwa chura, nitakufanya sijui vibaya, nitakusomea dua, nitakufanya kitu kibaya. Ndo kazi ya masharifu hiyo. Wewe kama umemuona mtu anafanya mabaya, muelimishe, muelimishe, mwambie atabadilika, lakini sio umwambie kwa sababu kama kuwapiga mikwala.
Ndio.
Ina maana Mtume kama angekuwa anawapiga watu mikwala ingekuwa hivyo eh?
Kwa tuishi kwa mfano wake maana.
Tuishi kwa mfano alioishi Mtume, lakini leo tunadanganyana sana, tunadanganyana sana, yani sana. Kwenye maulidi tunaleteana watu wa komedia waje kupiga show.
Hilo shekhe naona limekuuma zaidi kuona kwa kwenye maulidi kuna watu wanakuja watu wa ziada, kwa maana maiki apewe mtu fulani ambaye ni shekhe, tukasikiliza mawaidha, tukasikiliza nasaha zake, anapewa mtu ambaye atuchekeshe. Unamaanisha hatujakwenda kucheka kwenye maulidi?
Hatuja kwenda kucheka sisi pale, tumekwenda kupata fadhila, tumekwenda kupata sawabu, tumekwenda kupata mambo ya kheri. Wengine hawakusoma, shehe akisimama akisema pale maneno yale nakuwa wanaondoka na kitu. Sasa leo unakwenda pale mtu anachekesha kingwendu, wewe unaondoka na nini pale katika uwanja wa Mtume? Wewe unaondoka na nini? Ndio ashachekesha komedia anafanya hivi. Manake tunakwenda wapi? Manake dakika za mwisho tutakwama sasa, tutakuwa tunaita kina Doto Magari je tukusaidia kwenye dini zetu.
Tafadhali.
Kweli nakwambia tunapoelekea ndo huko. Utaweza shangaa tunamwita Doto Magari njoo msikitini utusaidie. Sasa hivi kwenye miimba ya Bwana Mtume anapanda mtu anaimba mashairi pia. Kwenye miimba ya msikitini. Sijui nini nini nini, yaani anaimba mashairi kabisa.
Ndio.
Sasa tunakwenda wapi?
Rais wa Mawinga, una mengi sana ya kuzungumza. Mimi nadhani mimi na wewe tutazungumza mara kwa mara, si leo tu ndo mara ya kwanza, tutazungumza mara kwa mara. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari, nyuma ya kamera ni Omari Sambawi. Asante.